Hao wanawake kwa wanaume na kundi kubwa linaonekana kuwa ni vijana, wamefunga barabara kwa mawe, wengine kuchoma tairi, huku wengine wakionekana na silaha za jadi kama mapanga pamoja na mawe mikononi, ambapo wamesema wamelazimika kufunga barabara hiyo kufuatia migogoro ya mara kwa mara kati ya wakulima na wafugaji, huku wakilalamikia baadhi ya wakulima kupigwa na wafugaji wakiwa kwenye shughuli zao za kawaida za kilimo pamoja na kuchoma mikaa.
Imerudi tena upya, maanake wakilima usiku wafugaji wanaenda kulishia. Sasa hali ile imeleta sasa hivi, hata hivyo juzi jana vijana wameenda kufanya kazi, wamepigwa watu wanane wamepigwa fimbo. Hata hivyo kuna kijana mmoja nani ameumia, mwingine ni kwamba amelala nani ameenda hospitali anaharisha damu, maanake ndio humu ndani atakuwa ameharibika kiasi gani.
Mwaka wa jana kuhalifu shambani imetokea, Masai anampiga mkulima mbele ya askari kwa hapo hapo, askari yupo, lakini la kufanya hana, hajafanya lolote.
Kama Tanzania haina amani, basi hata tumwage damu. Tunakufa leo, yaani leo wanatuua. Tuko tayari kufa kwa haki yetu.
Mkuu wa wilaya ya Mvomero Bwana Anthony Mtaka, ambaye alifika katika eneo hilo la tukio na kujaribu kutuliza wananchi bila mafanikio, huku msururu mkubwa wa magari uliokwama ukiendelea kusimama bila mafanikio, ambapo jeshi la polisi limelazimika kutumia nguvu na mabomu ya machozi kisha kuondoa mawe na magogo yaliyofunga barabara, ndipo magari yakalazimika kuendelea na safari, ambapo zaidi ya watu 20 wanashikiliwa na jeshi hilo kwa kufanya vurugu, huku mkuu wa wilaya akisema serikali haitavumilia vurugu za wananchi ambazo zinakwamisha shughuli za maendeleo.
Tunalaani kwa maana ya kwamba hii ni barabara kuu inapitisha watu wanaoenda katika mikoa mbalimbali kwa shughuli mbalimbali. Tukio ni la ng'ombe kwenye kijiji, na tayari askari polisi toka jana wako kwenye kijiji kwa ajili ya kuangalia kuhakikisha kwamba wanalimalizaje tatizo lililojitokeza la wafugaji ambao waliwashambulia watu waliokuwa wakifanya katika shughuli mbalimbali. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanafanya shughuli za uchomaji wa mkaa, wakachukua mapanga, wakakata magogo ya miti, wakaweka kwenye barabara kwa lengo la kufikisha ujumbe. Mimi nadhani kila mwananchi Tanzania yote tu mpenda amani, mpenda maendeleo, sio jambo la kushabikia hata kidogo.
Nao baadhi ya abiria ambao walikwama kutokana na vurugu hizo wamelaani vitendo vilivyofanywa na wananchi hao, ambapo wameiomba serikali kuangalia jinsi ya kutatua migogoro ya wananchi ili kuzuia athari zinginezo pamoja na kero wanazopata wanaotumia barabara.
Kabisa kabisa kuhalalisha kuzuia magari hapa barabarani, kwa sababu kwanza hiki kitu kinaongelewa kama wanaweza kukaa wakaongea, kwa nini waweze kuzuia? Hii sio haki kabisa kuzuia nani, kuzuia watu wengine wana shughuli zao humo, wengine wagonjwa. Sasa kitendo cha kuzuia kwa kweli hiki ni kibaya sana.
Baada ya jeshi la polisi kuingilia kati, foleni imemalizika na watu wameendelea na safari zao. Nikiripoti kutoka eneo la Mangae Doma, mimi ni Devota Minja, ITV.